Dadangu Eva yule kwamba sisi nimekuwa mproud be Catholic, akaniambia Ima, mpaka sasa hivi Hamida haonekani na waliomkodisha tuna mashaka nao. Bahati nzuri mdogo wangu alivyoondoka, simu yake aliacha kijiweni kwao, hakuwa na simu. Lakini alivyofika kule wenzake wakawa wanamtafuta, yeye akachukua simu ya yule ambaye ndio inasemekana ni muuaji. Akawapigia akamwambia, oya, ninakuja, nipo sehemu fulani, nikichelewa mtanicheki. Sababu nadhani bana alishtuka kitu. Wakaendelea kukaa kule. Sasa baada ya muda umeenda, simu zake hazipatikani. Bado haziendelei kwa sababu simu haipatikani kabisa kwake. Wakaja ile maskara wakaja wakamwambia mimi nimeripoti polisi, wakaenda polisi, tukaambia tusubiri masaa 24 yapite. Masaa 24 yale yameisha. Wakaenda tena pale na shemeji yangu akaja wakaenda, story hizo subiri tunafanya kazi. Mpaka ile kufika Jumamosi jioni mimi nikauliza imekuwaje huko, akasema hatujui, bado tunaendelea kupambana. Usiku sana wakanipigia simu ile Jumamosi, wakaniambia kuna watu wametoka hapa, wameshapata taarifa kwamba kuna watu wameonekana Mererani. Ambao mimi jana yake niliongea na askari mmoja anaitwa Jose pale bandarini. Nikamwambia nisaidie kutrack simu ya yule mhalifu sababu namba yake nilipewa pia nilitumiwa. Wakaitrack ikawa inasoma Boma Ng'ombe. Huko asubuhi yake Jumamosi dada yangu kampigia yule adui akamwambia yuko njia panda, ametoka kupakia ndizi anaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nilivyoonyesha matukio kwamba alisema asubuhi yupo Dar es Salaam. Mchana simu imetrackiwa kwa Boma Ng'ombe, nikasema hapa kuna issue. Hawa nao bodaboda kwa ushirikiano wao na connection walionazo watu wa Mererani na huku, wakasema fulani ameonekana huko, anaitwa Tolu, huyo ambaye tunasemekana ni muuaji. Vijana wakawasha pikipiki zao wakatimba Mererani. Wamefika Mererani pale, wakafika kwenye guest ambayo anasemekana alionekana. Wakaambiwa mtu ameshatoka hapa. Wakatoka moja kwa moja wakaenda kwenye nini ile. Wakaenda, kuna sehemu waliambiwa nendeni sehemu fulani mtamkuta. Za mitaa mitaa ya huko. Wakafika ile sehemu kweli, huku na huku wakamshika. Wakamchukua, wakampeleka huko polisi. Wamefikisha polisi pale hivi, ikawa inabidi sasa askari wa Moshi watoke waende kule ndio apewe yule mtu ili aweze kudeal naye, sababu wale kule walisema hawezi kudeal naye. Mimi nikamwambia sio issue, kama ndio hivyo kwa nini wewe mtu huwezi jua kama mtu ana majeraha ameumia, pengine anaendelea kuteseka kwa maumivu, wakati wao pona waseme tu mtu yuko wapi, afuatiliwe mara moja ili kama kuna shida ambayo imempata ila ameumia bado hajafa, unaweza ukamchukua ukamsaidia, au kama ni njaa inamtesa ukimchukua ukamsaidia inasaidia. Wakasema hapana. Kabano akasema dogo wenu yupo, nyinyi mkionyesha huyo dogo yuko wapi? Yupo, nyinyi mtafanya nini? Wale akamwambia sisi hatutaki kujua tutafanya nini, tuambie yuko wapi. Akasema yupo. Baadaye kabano akasema, akamwambia dadangu, sister,